Saseni family, Msamaria Mwema hapa, Pastor Jeff, Team Safeguarding. It's been a while kabla sija post video ambayo nimefanya live, but all is well. I hope you guys are keeping well na mnaendelea salama. Today ningependa kuongelesha Mr. Wonderful and any other Mr. Wonderful out there. Niwaambie ya kwamba message ya leo ni kuhusu family, taking care of your wife, taking care of the mother of your children. Mimi niko na watoto, niko na mke, and therefore I'm not excluded from this. Sisi mabwana ni lazima we understand how to take care of our wives. Ningependa tuangalia kaka video ka Trizah mamake Muraya na Karis wa PP Auto Spares. Let's just have a look as I continue to talk through this video. Uone vile hapa Karis ana treat Trizah mamake Muraya. This lady is a jewel kama vile mnamuona, has a huge following, is very likable, is very godly. Amejaa motherly love and instinct ndani yake. The only thing that she lacked akiwa na Mr. Wonderful ni exposure, ni kupendwa, ni kupatiwa opportunity, ni kupatiwa freedom na kuachwa akuwe herself. She was limited from all those things. Na ndiye alikuwa amekonda, saa zingine ananona, anakaa kama anataka kupasuka kwa sababu ya stress. But if you look at this video, Karis anampatia opportunity ya time, what a woman deserves. I think hiyo video wakati mmekuwa mkiona, mmeona how ako na joy, vile ako na furaha. So to every man out there ambaye wewe umeona uko na bibi, hakikisha bibi yako sio wa kwenda tu kuangalia ng'ombe na kondoo na nguruwe, anavaa gumboot kila siku. Saa zingine ate aweke kucha, saa zingine ajichape makeup, akuwe na smartphone. Unajua Trizah aliambiwa asiwahi kuja kwa smartphone, alikuwa na brick phone ama wote wa Wasapere wanasemanga kamogorio ya kuingia tu pesa ya M-Pesa ya mayai na zile ana pesa ya ng'ombe na ya nguruwe, chakula zile anaenda kuchukua. So alikuwa ajipaki mafuta, alikuwa anajipaka Arimis. Not that Arimis ni mbaya, mimi huanga nakuanga na Arimis pia. But hiyo life alikuwa amewekwa ilikuwa ni mbaya sana. So but right now Karis anaoneshana what it is to give a woman joy. Ndio unaona kuna time Karis ana take ya kum wa walk pamoja. Mwanamke ni kutembea na yeye, ni kuwalk pamoja na yeye, ni kumshika mkono, ni kumpenda, ni kumuoneshana mbele ya watu. Not that we need to show off, but ni kuonesha ya kwamba nakupenda. I want to put you out there, eti ya kwamba wewe ndio niko nawe, kwa sababu ukiona wale wanaume hawaendi na bibi zao pahali, kuna shida, and it's most likely kuna watu hataki wamuone na mtu mwingine because anasemanga hajaoa ama hana bibi ama hana watoto. So ndio unaona hataki kwenda pamoja na wewe, hataki kuona akishika kushika mkono kwa public. If a man does not want to display his wife in public, na ule alimuoa kwa wedding public ama alipeleka mahali kwao kwa public, there is something wrong. If a woman does not want to be seen with her husband akiwa amepelekana moja kwa moja, there is a big problem. That woman is cheating. Hiyo ni red flag. Nimeshafanyanga video za red flags, maybe nitakuja kurudia tena nifanye red flags ndani ya relationship, but this is one huge one. So kama mtu anataka tu, hataki ukuwe kwa smartphone, hataki ukuwe kwa Facebook, hataki ukuwe kwa TikTok, hataki ukuwe kwa YouTube, na yeye anataka yeye, wakati yeye he's big ama they are big, yeye anataka tu wewe wakati yeye anaingia live ndio anakuleta kwa live. Trizah mamake Muraya alikuwa anawekwa kwa live ya Karangu, anaambiwa we live, we live, we live live. Unaona? Ambia hawa watu ma haters, we live, we live. This is what Karangu used to do. Yet Trizah anga smartphone hana na nini na nini. Lakini Kambete alikuanga na huge simu kubwa. So Karis, well done for Showing Trizah mamake Muraya ya kwamba anapendeka, kwamba she is blessed, kwamba ni mama ambaye ana heshima zake. She's very hardworking and she's beautiful and she does it regardless of whether kama amezaa watoto watatu, hata ukizaa watoto 10 bado unaweza pendeka, unaweza kuwa a beautiful woman, unaweza kupelekwa out, unaweza kupendwa. And watu kwa mtandao, sisi ambaye tunapenda Trizah, Team Trizah and Team Karis, let's continue to shower them with love. Tuwaombee wakuwe protected kwa sababu maadui ni wengi. So to every Trizah mamake Muraya out there, just know wewe unapendeka, unaweza, wewe ni mtu wa maana sana. Usifikirie eti kwa sababu umezaa watoto wawili ama watatu ama wanne, sasa hakuna mtu anaweza kupenda. No, God has everybody packaged. Na mtu wako kama huyo amekuzalisha watoto wawili, watatu, wanne, sio wako, ule wako bado wako. So jipende, don't die in stress, ndani ya depression. Don't think kujimaliza eti hiyo that is when utaenda kwa shetani. So ongoja Mungu akufungulie milango. To every man out there that is suffering depression kwa sababu umekuwa ukitandikwa na bibi yako mbaya mbovu. Kuna sitaki kutaja majina hapa, lakini kuna watu hata ni ma big, big people, wako kwa bunge, wanaongoza bunge na wanachapangwa na wanawake sana. Inatema. So tafadhali usikubali umalizwe na stress kwa sababu bibi yako amekuwa akikucharaza. Sikubali. Sikubali. Step out of the relationship. Understand God has beautiful plans for you and that is got your life in the palms of his hand. Anakupenda sana. So hii video leo tulikuwa tunataka kuja kuoneshana kwamba usikubali depression ama stress kushike kwa sababu bibi yako ama bwana yako anakugandamiza. Kila mtu amepangua mtu wake, na kama bado haujampata ama haujapatwa, ongoja, wait in God and on God, but also open the eyes of your understanding, and then muda ikifika ita happen. Watu wangu, keep the love burning. Jipende, love yourself. Kama Trizah mamake Muraya is this happy again, why not you? So ni hayo tu nilikuwa nimekuja kukuambia. Jua ya kwamba Mungu anakupenda na kuna mipango mizuri juu yako. So usikufe na stress. Sahau kusubscribe my YouTube page, follow hapa kwa Facebook, kwa TikTok. Tieni comment zenyu. Tukutane huko comment section, tuone vile mnasema. Somebody write, usikufe na stress kwa sababu ya ndoa, usikufe na stress kwa sababu ya relationship, usikufe na stress kwa sababu umekuta mtu amecheat. No, God has got beautiful doors. Milango itafunguka ingine. Simple as that. Nawapenda bure. Nawapenda bure. I'll see you my next one.